Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na mimi nianze kwa kuzipongeza kamati zetu mbili, kamati ya huduma na maendeleo ya jamii inaongozwa na Mheshimiwa Peter Serukamba, lakini na kamati ya ukimwi na madawa za kulevya inaongozwa na Mheshimiwa Oscar Mukasa. Na Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, niseme kwamba tumepokea maoni na ushauri wa kamati, lakini pia na ushauri wa waheshimiwa wabunge katika michango yao, na lengo letu likiwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na afya bora ili kuwawezesha kushiriki katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda, lakini pia katika kuboresha maisha yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli tunazipongeza kamati, wametoa maoni na ushauri mkubwa, na kamati hizi zimekuwa msaada mkubwa kwetu sisi wizara katika kuboresha huduma za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, katika masuala au maoni makubwa ambayo yametolewa na kamati, suala la kwanza ni kwamba tuhakikishe tunaongeza watumishi katika sekta zote mbili, sekta ya afya na sekta ya maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli tunakubaliana na maoni na ushauri wa kamati, lakini niseme kwa nini tunao upungufu mkubwa wa watumishi wa afya. Ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya wa ujenzi wa vituo vya afya, wa ujenzi wa hospitali za wilaya, wa ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa 6 pamoja na hospitali maalum. Kwa hiyo kadri tunavyopanua miundombinu ya kutoa huduma za afya ndivyo mahitaji ya rasilimali watu yanavyohitajika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niseme pamoja na kaka yangu Mheshimiwa Kapteni mstaafu George Mkuchika, tumekaa tumebainisha mahitaji mahalisi ya ongezeko la watumishi wa afya. Tumeandaa mpango wa miaka 5 na tunajua ni kiasi gani tunahitaji ili tuweze sasa kuhakikisha vituo vyetu vyote vya kutoa huduma za afya vinakuwa na watumishi wa kutosha. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tumejipanga ikifika mwaka 2022 tupunguze uhaba wa watumishi wa afya kutoka asilimia 52 iliyopo hadi asilimia 30, na mimi naamini hili jambo linawezekana. Umetoka ushauri wa waheshimiwa wabunge kwamba tutumie watumishi wa kujitolea, volunteers. Tumeanza katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, tumeanza katika hospitali zetu za kitaifa, na nikitoa mfano hospitali ya Dodoma kila mwezi inatumia milioni 35 kwa ajili ya watumishi wanaojitolea. Kwa hiyo changamoto ipo katika vituo vya afya na zahanati, kwa sababu wao hawana makusanyo ya kutosha. Hawa watu watajitolea, wanahitaji posho ya kujikimu, wanahitaji usafiri. Hawawezi wakajitolea watoto wetu bila kuwapa incentive, motisha, ili waweze kutoa huduma za afya. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, niwathibitishie kamati na waheshimiwa wabunge, kadri tutakavyopata watumishi wa afya tutaweka kipaumbele kwenye huduma za afya ya msingi, kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya na hospitali za wilaya. Amesema vizuri kaka yangu Ndasa Senator, kadri tutakavyoboresha huku chini ndivyo tutakapopunguza mzigo katika hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za taifa. Suala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni suala la ugharamiaji wa huduma za afya, healthcare financing, na hili limegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Kamati inatushauri tuongeze bajeti ya fedha za afya. Na Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge, tuseme suala la afya ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Serikali ya awamu ya 5 inajali na kuthamini afya za Watanzania, na kwa sababu ya msingi, bila wananchi kuwa na afya bora hatutaweza kufikia Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo hata ukiangalia, nadhani kuna sintofahamu, tutofautishe bajeti ya Wizara ya Afya na bajeti ya sekta ya afya.
Bajeti ya sekta ya afya inapitia pia ofisi ya Rais TAMISEMI, inapitia katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambapo kuna zahanati, vituo vya afya na hospitali ambao ni Watanzania hawa hawa wanapata pia huduma za afya. Kutokana na jambo hili, serikali ya awamu ya tano tukiangalia, tumeongeza bajeti ya sekta ya afya kutoka trilioni 1.2 mwaka 2013-14 hadi trilioni 1.8 mwaka 2019-20. Sisemi kwamba fedha hizi zinatosha, lakini unaiona dhamira yetu ya dhati ya kutaka kuboresha huduma za afya. Na Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo chanya yameanza kuonekana. Hatujisifii tu kwamba tumejenga majengo. Nilikuwa Kome kwa rafiki yangu Tizeba. Mama mjamzito sasa hivi anajifungulia Kome bila ya kuvuka kivuko kwenda Sengerema kujifungua. Rafiki yangu Alan Kilua, Mkalama za kituo cha afya, mama mjamzito anapata huduma za uzazi za dharura pale pale. Kwetu sisi awamu ya tano, haya ni mafanikio makubwa sana ya kuokoa maisha ya mama mjamzito, lakini ya kuokoa maisha ya watoto wachanga. Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni Mtulia amesema miaka 4 iliyopita tulikuwa tunapeleka wagonjwa zaidi ya 600 kwa mwaka nje ya nchi. Kwetu sisi sio suala la kupunguza gharama. Sasa hivi tumetoka 600 mpaka 53. Maana yake ni nini? Wananchi wengi zaidi wanapata huduma za upasuaji wa moyo ndani ya nchi. Ukipeleka China, ukipeleka India utapeleka 600. Ukifanya ndani ya nchi unafanya zaidi ya watu 3000. Kwa hiyo sio suala la gharama, lakini ni suala la kuhakikisha hata Mtanzania maskini anapata huduma bora za matibabu ya kibingwa. Kwa kwenye hili, Mheshimiwa Naibu Spika, niahidi kwamba serikali itaendelea kuongeza bajeti ya sekta ya afya kadri uchumi wetu utakavyoruhusu, kwa sababu tunavyo vipaumbele vingi. Tuna vipaumbele vya maji, tuna vipaumbele vya umeme, tuna vipaumbele vya kilimo, lakini tutajitahidi kuongeza bajeti kadri hali ya kiuchumi itakavyoruhusu. Kwenye suala la ugharamiaji wa huduma za afya, liko suala la wananchi kumudu gharama. Namshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti Peter Serukamba na kamati yake. Kwa mara ya kwanza wameona mzigo mkubwa wa misamaha ambayo hospitali zetu zinabeba. Kwa tunavyokaa tukalaumu huduma mbaya bila, na sisi ndio maana wizarani tumesema tuje sasa na takwimu, misamaha kwa kila hospitali ni shilingi ngapi? Na hii ndio inajibu hoja mwananchi maskini. Sera inataka mwananchi kuchangia huduma za afya isipokuwa makundi matatu, lakini kama mtu hana uwezo, tumeweka utaratibu wa kuchangia. Na ndiyo maana Mheshimiwa Naibu Spika, nikisoma haraka haraka, Kagera katika kipindi cha mwaka jana wametoa misamaha ya shilingi milioni 170. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa misamaha shilingi milioni 391. Mtwara Ligula misamaha shilingi milioni 67 na Mbeya shilingi milioni 800, shilingi 88. Nimesema Dodoma na kamati imesema. Kwa hiyo hili suala la msamaha sisi kijukumu letu kila Mtanzania apate huduma bila ya kikwazo cha fedha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumeangalia mwarobaini wa kwenda nalo mbele. Mwelekeo kama ilivyoshauri kamati ni kuhakikisha tunakuja na bima ya afya kwa kila mtu ili aweze kupata huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, sio kwamba tumekaidi ushauri wa kamati na bunge. Bado tuko katika taratibu na majadiliano ndani ya serikali. Lazima tufanye actuarial study, tathmini ya uhakika. Kama kila mwananchi awe na bima, je, wachangie shilingi ngapi wapate huduma katika hospitali za binafsi na hospitali za umma? Kwa sio jambo la haraka haraka, tumeelekezwa kwamba hebu tufanye tathmini ya kina, tusije tukaanzisha bima kesho baada ya wiki mbili wananchi wanakosa huduma kwa sababu mfuko umefilisika. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni suala la maendeleo ya jamii. Tumepokea ushauri wa kamati kuhusu kuboresha vyuo mitaala, kufanya review ya mitaala ya vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii kwamba imepitwa na wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, tunalipokea na tutalifanyia kazi. Lakini labda jingine la kusema, amelisema vizuri Mheshimiwa Deo Ngalao, Mheshimiwa mbunge Suala la the way forward, tusiwe pia ni taifa la kulilia tiba tiba tiba. Sisi kama wizara tumeona ipo haja sasa serikali, jamii na wadau tukawekeza kwenye huduma za kinga. Watu wanaumwa kwa sababu hawana vyoo, watu wanaumwa kwa sababu hawazingatii lishe bora, watu wanaumwa kwa sababu hawafanyi mazoezi, hawazingatii ulaji wa vyakula unaofaa, wanavuta sigara, wanakunywa pombe kupita kiasi. Kwa hiyo ili kupunguza mzigo wa fedha wa gharama za kutoa huduma za afya, lazima wote kwa pamoja twende katika huduma za kinga badala tu ya kuwekeza katika huduma za kinga. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni suala la kamati ya ukimwi ya Mheshimiwa Mukasa, na mimi nimpongeze kwa kweli, amekuwa ni msukumo mkubwa sana kwetu sisi serikali kuhakikisha tunachukua hatua za kuhakikisha tunatokomeza virusi vya ukimwi na ukimwi ifikapo mwaka 2030, na inawezekana, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo 90 ya kwanza, ya pili hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea maoni.
Ni ya pili mheshimiwa, lakini malizia dakika moja.
Kwa hiyo kwenye 90 ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu clarify.
Malizia.
90 ya kwanza, sasa hivi 77% ya Watanzania wanaoishi na virusi vya ukimwi tayari wanafahamu kwamba wanayo maambukizi ya ukimwi, na sasa hivi 98% ya wanaoishi na virusi vya ukimwi tumewaingiza katika utaratibu wa dawa, na 88% virusi tayari vimefubazwa. Kwa hiyo tunaenda vizuri, waheshimiwa wabunge, sina shaka kwamba tutafika lengo la kutokomeza ukimwi Tanzania ifikapo mwaka 2030 sambamba na kutokomeza kifua kikuu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nawapongeza kamati na ninaunga mkono hoja na wizara tutatekeleza maoni na ushauri wa kamati pamoja na wajumbe. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.